Shauri sana Watanzania kupata taarifa sahihi kutoka kwenye taasisi sahihi, ikiwezekana waende kabisa kwenye ofisi kupata taarifa kamili kabla ya kuwekeza. Sasa hizi kumekuwa na wimbi kidogo la watu wengine ambao wanajitokeza na aina ya uwekezaji ambao si salama. Kwa hiyo hili Waswahili tunasema macho kumkichwa, kwamba bwana uwe makini na baadhi ya uwekezaji, jiridhishe. Nenda tembelea, nenda kwenye ofisi zao, lakini zipo mamlaka ambazo pia unaweza ukauliza. Unaweza ukaja kituo cha uwekezaji, lakini ipo mamlaka inayosimamia mifuko ya fedha inaitwa CMSA. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye soko la hisa ukauliza kwamba bwana, kuna hawa mabwana wanaitwa fulani. Je, wapo? Je, mmewasajili? Na kama mmewasajili, baada ya kupata taarifa kamili na kujiridhisha, ndio Watanzania wawekeze.
Kwa hiyo tumeweza kuwapa fursa Watanzania wote, kila mmoja kwa uwezo wake aje awekeze katika hizi mifuko mitano ambayo tumeyaweka leo. Kwa hiyo faida ya mifuko ni nini? Faida ya mifuko kwamba yule mwekezaji wenu, manager wenu ambaye atakuwa anachukua hizi iTrust kwa hapa na anaweza kuwekeza katika hisa, katika hati fungani, katika mitaji yote ambayo inafanywa kwenye soko la mitaji la Tanzania, akawaongezea faida wale wawekezaji. Kwa hiyo unaweza ukawa unapata faida ambayo ni zaidi ya ukiweka tu hela yako ikae bila kuiwekeza.
Ona kiwango cha chini cha kuwekeza katika mifuko hii, katika baadhi ya mifuko ni kiasi cha 100,000. Kwa hiyo hii inatoa fursa kwa wawekezaji wadogo wadogo, wakati na wa kipato cha juu kuweza kushiriki vile vile kuwekeza katika hati fungani za serikali kupitia mpango huu. Pili, uwekezaji utakaofanywa na mifuko hii katika hati fungani za serikali utawezesha upatikanaji wa rasilimali fedha za kugharamia miradi ya maendeleo ambayo imeainishwa katika mkakati wa serikali wa njia mbadala za kugharamia miradi ya maendeleo, yani Alternative Project Financing Strategy. Kwa hiyo wakati iTrust anatekeleza mpango wake wa kibiashara, lakini anasaidia vile vile utekelezaji wa mkakati wa serikali wa kupata vyanzo mbadala vya fedha ambazo zitatumika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, kwani tumeona baadhi ya kiasi kitakachopatikana zitakwenda kuwekezwa katika hati fungani za serikali.